إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nipende kuwahusieni na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia na kutueleza katika kitabu chake kitukufu ya kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndugu yangu Muislamu, ukisikia neno hili au kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa uwe makini kweli. Fa imma khairan tu'maru bihi wa imma sharran tunha anhu. Ima kuna kheri unatakiwa uamrishwe nayo uifanye kheri hiyo, wa imma sharran tunha anhu, au inawezekana kuna shari yoyote ambayo unatakiwa ukemewe, uachane na shari hiyo. Kwa ukisikia neno hili ya ayyuhalladhina amanu, basi natakiwa uwe makini, ukae usikilize kwa umakini. Ndipo Mwenyezi Mungu anakuja mbele kwa kusema taqullaha walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, mwogopeni Allah tabaraka wa taala. Lakini pia si hivyo tu, na pia uitizame nafsi yako, uiangalie nafsi yako, kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Na ndio maana mara nyingi makhatibu akisimama hapa wanatuhusia kuhusiana na swala hili la uchamungu. Lakini nataka niwaulize swali, nini maana ya uchamungu? Mchamungu ni nani na anatakiwa awe vipi? Nitaenda na kauli ya Imam Ali rahimahullah au karramallahu wajha, alipoulizwa kuhusiana na takwa akaielezea kwa namna tatu. Akasema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil. Kwanza, takwa ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ili uonekane wewe ni mcha Mungu, lazima uwe na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kipengele hiki cha kwanza, ni mtu gani ambaye anamwogopa Allah tabaraka wa taala? Kwa mfano tuchukulie katika maisha yetu haya ya kawaida, katika kutafuta maisha mbalimbali, tunazunguka huku na kule, lakini kuna haki za kibinadamu, lakini pia kuna haki za Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano labda mathalan, mfano wa kawaida, labda tusikie watu labda wanapiga story pale pembeni au pembezoni mwa msikiti au sehemu yoyote. Baada ya hapo akasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho wa adhana. Sasa hapa ndio utaangalia hofu ya Allah kwa huyu mtu, je, ipo? Na pia mcha Mungu utamwangalia kwa namna kama hii. Je, baada ya adhana amechukua hatua gani? Katika hiko kikao kutapatikana watu wa namna mbili. Kuna wengine watasimama kisha wataitikia adhana, wataelekea msikitini. Lakini hapo hapo Kuna wengine watabaki na kuendeleza story na mambo yao mengine. Kama ni muuza duka basi ataendelea kuuza duka. Lakini kama ni mtu ambaye pia anayenunua vifaa mbalimbali ataendelea kununua vifaa mbalimbali. Tayari hapa tunaangalia tunapata kwamba ni nani ambaye atakuwa na hofu ya Allah na ni nani ambaye atakuwa hana hofu ya Allah. Wale walionyanyuka na kuitekeleza ile amri ya kwamba Allahu akbar Allahu akbar mpaka kule mwisho hayya ala salah hayya ala falah, hawa tayari tutakuwa tunawatizama kwamba tayari hawa wana hofu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wale ambao waliokaa na kuendeleza kijiwe, hawa bado watakuwa hawajaingia katika hii al-khawf. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili uwe mcha Mungu lazima utekeleze na pia utengeneze katika nafsi yako hofu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini katika kipengele cha pili Imamu Ali anaendelea kusema wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha katika awamiri mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezielezea katika kitabu chake kitukufu. Lakini pia kuna nawahi mbalimbali, kuna makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya nini? Ameyakataza. Kwa hiyo yule ambaye atakaenda sambamba na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala akayatekeleza kama yalivyo, huyu tayari atakuwa ameingia katika hii takwa. Lakini yule ambaye atakuwa atapuuza na hatotekeleza yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu atakuwa kajitoa na hii maana ya takwa. Tumuombe Allah atujalie miongoni mwa wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah pia na kukifanyia kazi. Lakini katika kipengele cha tatu, wastidadi liyaumi rahil, Imamu Ali anaulizwa akasema kwamba mcha Mungu pia utamjua kwa namna hii, ni yule ambaye anayejiandaa na siku ya mwisho. Hii rahili hii ukiangalia imetokana min rahala yarhalu, kwamba huwa min khuruji min makanin kadha ila makanin ukhra, ni kutoka katika sehemu fulani na kwenda sehemu nyingine. Ndiyo maana hasa ya maana arrahil, kwamba ni mtu ambaye ameshafungasha vitu vyake mbalimbali, lakini pia anachukua ile safari ya kutoka ile sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa lazima, kwa sababu wewe ushajijua kwamba ni mtu ambaye utahama kutoka katika sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, lazima ujipange. Ndugu zangu Waislamu, leo hii kwa mfano mtu anataka kusafiri kwenda sehemu fulani, lazima kwanza kuna vitu ataviandaa ambavyo vitamsaidia katika ile safari yake. Kwa mfano kama fedha mbalimbali, lakini pia ataandaa bajeti hasa ambayo itamsaidia huko alikoenda. Na mimi mada yangu ya leo nitagusia hasa katika hapa hii siku ambayo ni siku ya mwisho katika kipengele hiki cha tatu. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu wa Kiislamu, siku hii ni siku adhimu sana. Siku hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea sana katika Qur'an. Lakini pia si Allah tu peke yake, lakini pia mitume mbalimbali wameigusia sana siku hii. Lakini pia si hivyo tu, hata wanazuoni mbalimbali wameigusia sana siku hii kwa kutokana na ukubwa wake, lakini pia na vitisho vyake vilivyomo. Katika suratu Al-Abasa, Mwenyezi Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hawa ni familia ambao wanaishi vizuri katika huu ulimwengu wa dunia, kama ni baba au ni mtoto au ni rafiki au ni jirani, katika ulimwengu huu wanashirikiana mno, tena kwa ukaribu. Lakini sikiliza Allah anavyosema sasa, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Yaani wewe una ndugu yako, lakini kutokana na ugumu wa siku hiyo unamkimbia.
Unahitaji msaada, lakini ndugu yako anakuambia hapana, mimi mwenyewe sijui nitakuwa katika sehemu gani. Kwa yauma yafiru almar'u min akhihi, ndugu yako kabisa wa damu, lakini anasema mimi sina msaada na wewe. Si hivyo tu, wa ummihi wa abihi, lakini pia mtu huyo atamkimbia baba yake, lakini pia si baba yake tu, na mama yake pia. Angalia mapenzi kati ya mtoto na baba, lakini pia ukiacha baba na mtoto, angalia mapenzi ambayo yapo kati ya mama na mtoto, hayaelezeki. Leo hii mtoto utamfanyia kila kitu, uko tayari ukeshe sehemu fulani ili mtoto kesho asubuhi apate chochote kitu, apate riziki, lakini siku hiyo hakutakuwa na msaada wa namna hiyo. Huyo mtoto ambaye leo unamhangaikia, siku hiyo shekhe atakuwa na jambo lake, siku hiyo atakukataa. Lakini si hivyo tu, huyo mama naye atakuwa na jambo lake siku hiyo, atakukataa. Mwishoni anasema wasahibatihi wa banihi, lakini pia na hata wale watu wa karibu. Ukiacha ndugu, kuna watu ambao unashirikiana nao katika sehemu mbalimbali, jamaa, majirani, lakini pia hata hawa hawatakuwa na msaada na wewe. Lakini pia Mwenyezi Mungu anamalizia likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Lakini ndugu yangu Muislamu, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake inayomtosha yeye. Hakutakuwa na muda wa ndugu kumwangalia ndugu yake, baba kumwangalia mtoto wake, mama kumwangalia mwanawe. Kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo linalomtosha yeye. Ayuha al-ikhwa almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah tabaraka wa taala kwa haki ya kumcha, ucha Mungu ambao unahitajika wa kweli. Waraqibuhu fi sirri wal alani, lakini pia muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika makundi ya watu mbalimbali, lakini pia hata ukiwa peke yako. Mcha Mungu ni yule ambaye anaishi na hii desturi ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ima akiwa na watu, lakini pia akiwa peke yake. Kuna mtu anaweza akakaa akasema, mimi hapa sionekani na mtu yeyote, naweza nikaiba ninavyotaka, naweza nikafanya chochote ninachokitaka, lakini aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Maswahaba waliopita, ndugu zangu Waislamu, walikuwa na ucha Mungu ambao wa dhahiri kabisa unaoonekana. Siku moja Abubakari walivyokimbizwa na wale makafiri kuelekea katika lile pango, lile pango lilikuwa linaitwa Gharu Hira, ambalo walijificha mule. Lakini baada ya hapo wale makafiri walivyozingira pale maeneo yale, wakakuta kuna tandabui ambaye ametanda pale. Sasa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliona kwamba hawa mabwana wanapambania dini yangu, hebu ngoja niwaokoe kwa namna hii. Akaweka utandu pale kana kwamba tandabui ametanda muda si mrefu, lakini ni miujiza tu ya Allah. Lakini mtume na sahaba wake wamo ndani ya pango. Baada ya hapo Abubakari akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafanyaje na hawa watu tayari washazingira? Akamwambia, ya Abubakar, la takhaf inna Allaha maana. Ewe Abubakari, wewe usiogope, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Allahu thalithuhuma, Mwenyezi Mungu ni watatu. Kama hao wako wawili, basi Allah tabaraka wa taala ni watatu. Wewe usiogope, Allah atatubeba, Allah atatufanyaje? Atatuokoa katika hii mitihani. Hii ni yakini ambayo alikuwa anawapa maswahaba zake kwamba hata ukiwa katika mitihani gani, basi mtangulize Allah. Allah yeye ndo atakayekuokoa, Allah ndiye atakayekusimamia katika kila jambo. Matokeo yake wale mabwana walipoona ile tandabui wakasema, kikawaida sehemu ile tandabui hili haiwezi kupitwa na mtu. Ina maana humo hawakuingia, kwa sababu kama wale wangeingia hawa watu, basi kusingekuwa na utando huu wa sasa hivi hapa. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, niwakumbushe tu, waalamu annakum fi dari fanai, tambueni kwamba hakika nyinyi mko katika dunia ya muda. Wa annakum rahiluna an hadhihi dunya la mahala, lakini pia nyinyi mtaondoka katika huu ulimwengu, hakuna ujanja wa aina yoyote. Yaqulu Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja umauti. Kila nafsi ya aina yoyote, kila kiumbe hai cha aina yoyote, kiwe kina akili na hakina akili, lakini lazima kitaonja umauti. Lakini pia kuna msemo unasema ya kwamba almautu babun kullu nasi dakhilu, umauti ni mlango, lakini kila mtu lazima ataingia mlango huo. Hakuna namna ya ujanja ambayo Muislamu utafanya ukaepukana na kupita katika mlango huo. Kwa ni lazima watu watapita katika mlango huo. Sasa ni kujiuliza, umefanyaje kwa ajili ya maisha haya, lakini pia unafanya nini kwa ajili ya maisha ya baadaye? Tuna mambo mengi ya kufanya kama dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika dunia. Tupo tunatafuta maisha, lakini pia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, lakini katika utafutaji wako basi fanya vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe vizuri. Amekuumba una kila aina ya uzuri, Sheikh. Japokuwa wewe sometimes unajidharau, unajitazama unaniambia mimi sina lolote, lakini Allah yeye amekuumba katika njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa lazima na wewe ujijue kwamba ipo siku utakutana naye na atakuuliza katika vile ambavyo amekupendelea, na hakutakuwa na hoja ya kusema mimi bwana nilikuwa nimeenda huku, nimeenda huku, maisha yalikuwa ni magumu. Hapana. Kwa cha msingi ni kukaa duniani yetu, lakini pia ukae wazi ya kwamba utaenda vipi na kujiandaa na hayo maisha ambayo utakutana nayo huko mbele. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalati wassalami ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kwa mara nyingine na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna njia sahihi, hakuna njia ya uokovu itakayokuokoa wewe isipokuwa ni njia ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Anaomcha Allah tabaraka wa taala amefaulu, lakini amefaulu njia mbili, hapa duniani lakini pia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Nataka niwaambieni tu ndugu zangu Waislamu, mufassirina ambao walipita katika aya hizi au katika aya hii, maana aya za mauti ziko nyingi sana, lakini mimi nitapita na kauli chache za wanazuoni ambao wametafsiri na kupita katika hii aya. Qala Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala mufassiran hadhihi al-ayati al-karima, amepita Imamu Ibn Kathir katika kuitafsiri aya hii akasema kilichokusudiwa ya kwamba kila nafsi itaonja umauti.
Akasema ai la yanju ahadun min almaut, hawezi kuokoka mtu yoyote kuokoka na hii ajali ya kifo. Kullu man lahu ruh, kila kile ambacho chenye roho kinachopumua, fala budda an yadhuqahu, hapana budi kitu hicho kionje umauti. Lakini pia akasema al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika kitabu chake katika kuhusiana ili neno adh-dhauq, akasema dhikra adh-dhauq lidilalati ala anna al-mauta haqqun mahsusun, kwamba alitaja hapa Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ili neno adh-dhauq lidilalati ala anna al-mauta haqqun, ya kwamba umauti ni haki ya kila kiumbe ambacho kinachotembea katika huu ulimwengu wa dunia. Tena mahsusun ni haki ambayo lazima iliyokuwa imepangiliwa kwake, yamuru bihi kullu hayyin, lakini pia itampitia hali hiyo kila kiumbe kilichokuwa hai. Wala yustathna ahadun, lakini pia hatojiondoa mtu yeyote, kiumbe chochote hakitokuwa na amri ya kukataa ya kwamba mimi bwana naomba unipe muda fulani. Hapana, isipokuwa ni lazima ikifikia ajali yako basi wewe utakufa tu. Lakini kikubwa ndugu zangu Waislamu cha kuwashauri na kuwahusieni ni kujilazimisha na swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Aya nyingi zimetangulia kusemwa na maneno mengi yashatangulia kusemwa, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakazia na kusema akthiru min dhikri hadi min ladhati, kithirisheni, zidisheni mno kumkumbuka huyu mkata ladha, almaut, kifo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama ulikuwa unavaa nguo nzuri, kija kifo kinakata zile nguo tena utakuwa huzivai. Lakini pia kama ulikuwa una nyumba nzuri, kikija kifo wewe utakuwa tena ile nyumba hauna thamani nayo. Kama ulikuwa na kazi nzuri, basi pia hiyo kazi siku hiyo itakuwa ndo mwisho wake, itakuwa ishakatika. Lakini pia kama ulikuwa wewe ni tajiri, ulikuwa ni mtu mkubwa maarufu, utakuwa ule maarufu umeishia hapo. Lakini pia Allah anamalizia kwa kusema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Siku hiyo ni siku ambayo ni mtu gani sasa ambaye atanufaika kama nyumba haitokunufaisha wewe, mali yako haitokunufaisha wewe, kazi yako haitokunufaisha wewe, nyumba, mavazi, mke mzuri, watoto, vyote utaacha. Kitu gani? Mwenyezi Mungu ndo anatupa habari ya kusema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo ni siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah tabaraka wa taala kwa moyo ambao uliokuwa msafi kabisa. Kwa hiyo kumbe haya ya duniani yote ni mchezo, isipokuwa unatakiwa tutafute nafsi zilizokuwa nzuri. Utapataje nafsi iliyokuwa nzuri? Ni kama nilivyosema, kisikia adhana basi jitahidi kuja msikitini, lakini pia usije peke yako, mchukue na ndugu yako, ili asije akakushika shati siku ya Kiyama, asije akakuuliza kwa nini ndugu yangu tulikuwa tunacheza wote, tulikuwa tunapiga story wote, lakini haukuniamrisha jambo la kheri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufanyeni hivyo, kheri kubwa itapatikana inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an sahabati rasulillahi radhiyallahu anhum ajma'in, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi radhiyallahu ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ya qadi al hajat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.